Ajili ya maisha ya rais wetu ambaye aliyekuwa rais Dr. John Pombe Magufuli. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili yake hapo ulipo. Haijalishi upo Canada, upo China, upo Marekani, upo Australia, lakini wengi ni wa Tanzania, lakini mnaishi katika hizo nchi. Wengine ni wa Kenya, Waganda, wa Malawi, mpo katika nchi mbalimbali. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya maisha ya rais wetu. Pia tumwambie Mungu akawape faraja wale watu wa karibu yake. Na pia Mungu aachilie tumaini jipya kwa Tanzania. Hebu mshukuru Mungu hapo ulipo. Baba, tunakutukuza Bwana asubuhi ya leo, tukisema asante kwa ajili ya maisha ya rais wetu. Mungu, tunasema asante maana wewe ni mwaminifu. Wewe ulimuumba na wewe ndiwe uliyemchukua. Baba, umesema katika kitabu chako cha Mhubiri ya kwamba kila jambo lina nyakati zake. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Asante Mungu kwa ajili ya maisha ya rais wetu. Tazama Bwana, tunaungana na wale wote ambao Mungu wapo katika kushiriki ratiba za kuaga mwili na hata katika maandalizi ya kuzika. Baba, kanisa lako sisi tuliopo hapa na hata hawa wanaotutazama tunaungana tukisema asante kwa ajili ya kuiwazia mema Tanzania. Tunajua alichokifanya Mungu umependezwa nacho, hata ukamwambia apumzike kabla kazi yake haijaharibika, na ukaamua kumuinua mwingine, Mama Samia Suluhu, ili aendeleze gurudumu la kuiongoza Tanzania. Baba, tunasema asante Mungu. Tunajua wengine tuko nyuma, lakini Bwana rais wetu ameimaliza kazi. Baba, nasi tupe kufanya kazi ambayo hata dunia itajua ya kwamba tumefanya kazi. Mungu, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako, hata nasi tukaonekane hapa duniani tulifanya kazi yako, tukaacha hata kumbukumbu duniani kama rais wetu alivyoacha kumbukumbu. Mungu, tupe moyo wa unyenyekevu, tupe moyo wa kupambana, tupe moyo wa ujasiri, moyo wa kutokukata tamaa, moyo wa kutokurudi nyuma. Baba, tunaomba tumaini jipya. Najua wengi Bwana wanadharau, hawajui kwamba wewe upo, hawajui ya kwamba wewe upo. Baba, kama umeweza kuchukua maisha ya rais wetu ambaye aliyefanya kazi inayoonekana, sisi ni wakina nani hata ukashindwa kutuchukua? Baba, tunaomba tumalize mwendo salama. Asante kwa ajili ya ndugu na jamaa na marafiki wa karibu. Achilia tumaini jipya kwao, achilia amani mpya kwao, achia amani mpya kwao, achia amani mpya kwao, achia amani mpya kwao, achia amani mpya kwao. Baba, tunaomba amani Tanzania, tunaomba utawale Tanzania, tunaomba upendo wako utawale Tanzania. Baba, msimamo aliosimama nao rais wetu, Baba, tunaomba hata rais wa awamu mpya hii, awamu ya sita, Baba akaendeleze zaidi ya ile misimamo aliyokuwa nayo. Tetea kanisa lako kama rais wako alivyotetea kanisa. Tetea huduma yako Bwana, maana huduma zetu wengine zisingefika hapa kama isingekuwa kumtumia rais wako. Mungu, tunaomba neema yako, tunaomba mpenyo wako, tunaomba nuru yako ikawake upya Tanzania, ikawake upya Tanzania. Ganga mioyo ya watu waliofarijika. Baba, naomba tibu wale ambao wako hospitalini, ambao walipata hataki kwa sababu ya taarifa za msiba wa rais wetu. Mungu, naachilia afya juu yao. Mungu, naachilia afya juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia afya kwenye mifupa yao, naachilia afya kwenye mioyo yao. Haijalishi wengine walipata mshtuko wa mioyo baada ya taarifa ya msiba wa rais wetu. Mungu, naachilia uamsho mpya ndani ya mioyo yao, naachilia uamsho mpya ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu Kinywa chako mwambie Mungu asante kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu wewe ni nani hata leo upo hai. Je, hata ukifa sasa hivi umeacha nini duniani ambacho kitakachokumbukwa na wengi? Kama dunia ikujui, usifikirie kwamba hata mbinguni watakujua. Kama duniani hamna ulichokiacha, hata mbinguni pia hamna utakachokipata. Mwambie Mungu, ninaomba kuifanya kazi yako vyema. Ninaomba nisimame kwenye nafasi yangu ambayo Mungu ulinipa nisimame nayo. Mwambie Mungu, naomba nisimame kwenye nafasi. Mwambie Bwana, naomba nisimame kwenye nafasi. Mwambie wewe Yesu, naomba nisimame kwenye nafasi. Mwambie Mungu wangu, naomba nisimame kwenye nafasi. Sema na Mungu wako sai. Zungumza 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 na Mungu wako sai. Mwambie Baba, ninaomba neema yako ndani ya familia yangu. Mwambie Baba, tetea familia yangu. Mwambie Baba, tetea watoto wangu. Mwambie Baba, tetea nyumba yangu. Mwambie Baba, tetea ndoa yangu. Mwambie Baba, tetea uzao wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, ninaomba kibali chako. Mwambie Baba, naomba kibali chako cha afya kikatawale katika uzao wangu, kikatawale katika afya yangu. Mwambie Mungu, naomba unikubali. Mwambie Mungu, naomba uniridhie. Mwambie Mungu, naomba ustawi wako. Mwambie Baba, ninaomba, ninaomba, ninaomba unikubali asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, haijalishi nilikuwa kiburi wa roho. Mwambie Mungu, najua nilikuwa kiburi. Ninaposikia habari za Mungu nilikuwa sikuelewi, nilikuwa sijui. Kuna muda najihesabia haki kwa sababu ya kupendeza kwangu. Kuna muda najihesabia haki kwa sababu ya uzuri wangu. Kuna muda najihesabia haki kwa sababu mimi nina uzao. Kuna muda najihesabia haki kwa sababu mimi nina pesa. Mwambie Mungu, ingekuwa mimi leo nimechukuliwa, ingekuwa mimi leo ningekufa, Mungu ningejibu nini mbele zako? Mungu ningejibu nini mbele zako? Mungu ningejibu nini mbele zako? Kiburi cha uzima kinatutesa. Kiburi cha uzima kinanitesa. Mwambie Mungu natubu upya. Mwambie Bwana ninatubu. Mwambie Mungu wangu natubu. Mwambie Bwana naomba rehema upya. Mwambie Yesu naomba rehema. Rabashatarababosha. Yesu, wewe unastahili Bwana. Wewe unastahili Bwana. Wewe unastahili Bwana. Wewe unastahili Bwana. Mwambie Mungu naomba rehema zako. Mwambie Mungu naomba unisamehe. Yawezekana nilikukosea. Yawezekana nilikuuzi. Yawezekana nimekuwa kero katika maisha yako. Yawezekana nimekuwa kikwazo kwangu. Yawezekana wanadamu hawanifurahii. Yawezekana dunia hainifurahii. Lakini Mungu, wewe kama uishivyo, naomba rehema zako kwa upya. Mwambie Mungu natubu upya. Mwambie Mungu natubu upya. Kama unaweza kupiga magoti hapo ulipo, piga magoti. Haijalishi wengine wananitazama sasa ni usiku kwao, wengine ni asubuhi kwao, wengine ni mchana, wengine ni jioni. Haijalishi upo kazini, upo wapi, piga magoti hapo ulipo. Mwambie Mungu natubu upya. Mwambie Bwana ninaomba rehema. Mwambie Yesu naomba unisamehe. Mwambie Yesu naomba unisamehe. Mwambie Yesu naomba toba. Mwambie Yesu naomba toba. Omba toba katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ambaye anayekuokoa ni wewe peke yako. Mungu anakurehemu wewe. Mbinguni utajibu wewe, maswali utaulizwa peke yako, na hamna yoyote atakayekujibia. Wanadamu hawana mbingu za kukupeleka. Wanadamu hawatakuuliza siku ile ya kwamba ulitenda mangapi, bali Mungu ndiye atakayekuuliza. Mwambie Bwana naomba toba. Mwambie Bwana, kweli nilikuwa nasemanga watu, ni kweli nilikuwa muongo, ni kweli nilikuwa na fitina, lakini Mungu leo naomba toba. Ni kweli ni mvivu wa ibada, ni kweli ni mvivu wa kutokuomba, ni kweli Bwana, ni kweli. Mwambie Mungu naomba toba. Laba shetele bobosa. Laba shekete bobosa. Lebo shakala. Laba shakarababo. Oh.
Na
La.
Imefika mahali tunatukana mitume na manabii, tunatukana wachungaji na wainjilisti. Tumekuwa tukimtukana Mungu, na wengine wanatukana hadharani kwenye mitandao, wanamdharau huyu Mungu. Lakini huyu Mungu ndiye anayetufanya tupumue, huyu Mungu ndiye anayetufanya tuishi, huyu Mungu ndiye anayetufanya sisi tutembee, huyu Mungu ndiye anayetufanya sisi tule, huyu Mungu ndiye anayetufanya sisi tuzae, huyu Mungu ndiye anayetufanya sisi tumiliki, huyu Mungu ndiye anayekupa pesa, huyu Mungu ndiye aliyekupa uzuri, huyu Mungu ndiye aliyekupa wewe afya, huyu Mungu ndiye aliyekupa wewe mafanikio. Mwambie Mungu, natubu kwako, natubu kwako, natubu kwako, natubu kwako. Mwambie Mungu, naomba toba, naomba toba. Mwambie Yesu, naomba rehema. Watu wamekuwa wakilazimishwa ibada, watu wamekuwa wanasubiri walazimishwe ibada, watu wamekuwa wanalazimishwa waombe, lakini hawajui saa za kufa kwao, hawajui saa za unyakuo wao, hawajui saa za kufa kwao, hawajui saa za kupata ajali, hawajui saa za kupata magonjwa. Wamekuwa na kiburi, wamekuwa na dharau, wanamdharau Mungu. Lakini leo mwambie Mungu, naomba toba kwa ajili yangu na familia yangu. Haijalishi ndugu zangu wananidharau, haijalishi ndugu zangu hawaniheshimu, lakini mwambie Mungu leo, naomba toba, naomba toba. Oh, rapapapa. Wewe uketie juu yavyo, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Mwambie Bwana, naomba wimbo wa toba kwangu. Mwambie wimbo wa toba uingie ndani ya moyo wangu, ufike kwako. Mwambie wimbo huu wa toba ufike mbele zako.
Ukawe manukato
Oh. Yes.
kama sadaka ya Haberi,
Laba. Oh. Yes. Manukato.
kama sadaka ya Daudi,
Manukato.
kama sadaka ya Haberi,
Manukato.
kama sadaka ya Daudi.
Manukato.
Manukato, manukato, manukato,
Manukato.
manukato, manukato, manukato.
Manukato.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Manukato.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Manukato.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wewe ni iko maiko
Manukato. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya Tanzania.
iko
Tunaomba toba kwa ajili ya Tanzania. Tunaomba toba kwa ajili ya Tanzania. Najua tuliomba mengi kabla ya yote kutokea, lakini Mungu tunaomba rehema kwa mara nyingine. Tusamee kwa wananchi wa Tanzania. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema zako. Oh, rapashata.
moyo
Oh, ripa papa.
moyo usa moyo
Gusa mioyo ya Watanzania. Ponya mioyo ya Watanzania. Ponya mioyo ya Watanzania.
wangu moyo
Oh, rapashata. Oh, rapashata. Oh, rikarapapapa. Oh, rapashata. Oh, rapapapa. Oh, Mungu gusa mioyo yetu. Gusa mioyo yetu Bwana. Gusa mioyo yetu Bwana. Mwambie Bwana, gusa moyo wangu. Mwambie Bwana, gusa moyo wangu. Mwambie Yesu, gusa moyo wangu. Oh Baba, gusa moyo wangu. Oh Rabashata, wewe ndio uliyetuumba Bwana, sio wanadamu waliotuumba. Wewe ndio uliyetuumba. Gusa mioyo yetu Bwana, Za dunia. Mguso wako utembee, mguso wako utembee.
Tuguse,
Oh, rabashata,
tuguse, tutakuwa salama.
mguso wako Bwana.
Niguse,
Yes,
niguse, niguse,
ni wewe Bwana. Ukitugusa wewe, Afrika ikiguswa na wewe, Afrika itakuwa salama.
kuwa salama. Maisha yangu Bwana uyaguse,
Asia ikiguswa na wewe, Asia itakuwa salama.
kazi yangu Bwana uiguse,
Amerika ikiguswa na wewe, Amerika itakuwa salama. Baba, achilia mguso wako duniani leo.
masomo yangu uyaguse,
Matajiri naomba mguso wako.
taifa letu uliguse,
Matajiri naomba mguso wako. Oh, rabashata yereboshata.
Tanzania Tanzania,
Tanzania tunaomba mguso wako. Wananchi wa Tanzania tunaomba mguso wako. Kule Kenya wanahitaji mguso wako. Uganda, Zambia, Malawi wanahitaji mguso wako. Hata kule Kongo, Zimbabwe wanahitaji mguso wako. Oh, Burundi wanahitaji mguso wako. Sudani wanahitaji mguso wako. Oh, Kameruni wanahitaji mguso wako. Oh, rabashata rababa, Mozambiki wanahitaji mguso wako.
watoto
Kule Canada wanahitaji mguso wako.
guse,
Oh, rabashata rababa yereboshakata rababa.
viongozi
Kule Sudan wanahitaji mguso wako. South Africa wanahitaji mguso wako. Oh, natuma mguso wako. Ule mkono wako utembee, ule mkono wako utembee. Gusa watu wako asubuhi ya leo, gusa watu wako majira haya. Baba gusa, Baba gusa, Baba gusa,
viongozi wetu waguse,
gusa viongozi wa Tanzania, gusa viongozi wa Tanzania.
watumishi wako,
Oh, rapapapa. Gusa watumishi wa Mungu Tanzania ambao Mungu aliwasimika kwa jina lako. Baba waguse, Baba waguse, ili waitetee Tanzania, ili waitetee Afrika, ili waitetee Asia, ili waitetee Amerika.
familia,
Baba gusa watumishi wako, inua watumishi wako, wale ambao uliowaficha, wale unaosema nao, unaosema nao uso kwa uso. Baba wafichue, ili waitetee Tanzania, ili waitetee dunia. Baba wafichue manabii wako, wale usemezao nao, wale unaosemezana nao, wafichue Bwana, wafichue Bwana. Maana wapo wengi wanaojulikana lakini kwako hawajulikani, lakini wapo wanaojulikana kwako duniani hawajulikani. Mungu, ni saa ya kuwafichua, ni saa ya kuwafichua. Baba, wainue waitetee dunia, wainue waitetee dunia, wainue waitetee dunia. Baba, ni saa ya kuachilia neema yako. Oh.
familia zetu uguse, watoto wetu Bwana utuguse, kanisa lako uliguse. Oh, oh, yes. Yesu.
Wewe Yesu, wewe Yesu,
Tunakuita Yahweh,
wewe Yesu, wewe Yesu,
tunakuita Yahweh.
wewe Yesu,
Yes,
wewe Yesu,
yes,
Yesu, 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 Yesu,
yes,
tutetee.
yes.
Hebu tafakari asubuhi ya leo, wangapi wameamka na misiba ya watoto wao? Wangapi wameamka na misiba ya wazazi wao? Wangapi wameamka na misiba ya mababu na mabibi?
Wangapi wameamka na misiba ya mashangazi na wajomba? Wangapi wamekufa, wameamka asubuhi wanajikuta tu hawawezi kurudi kwenye miili yao, maana tayari nafsi zimeshatolewa kwenye miili yao na imeshawekwa sahihi kwamba hawastahili kuishi kwenye miili yao. Wewe ni nani upo hai? Wewe ni nani unayestahili kuishi? Ila ni kwa neema yake, ila ni kwa neema yake, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu. Tunaishi kwa neema ya Mungu, tunaishi kwa neema ya Mungu, sio kwa upendo wetu tu, sio kwa akili zetu, sio kwa sababu wewe ni bora sana, sio kwa sababu wewe unafunga sana, sio kwa sababu wewe unaomba sana, ila ni kwa neema yake. Wako watumishi wa Mungu ni wazinzi, ni matapeli, ni wezi, alafu wanalihubiri jina la Bwana. Wanasahau kumbe yupo ambaye ana uwezo kutoa roho yako sekunde chache. Wapo mitume na manabii wakubwa duniani, leo hiyo wapo wamekufa. Wewe ni nani ambaye hata kuomba unalazimishwa? Mungu, tunaomba utukubalie. Tunaomba achilia neema yako Tanzania. Achilia mpenyo wako Tanzania. Achilia mguso wako Tanzania. Achilia mguso wako Tanzania. Baba, asante. Baba, asante. Baba, asante. Baba, asante. Pokea sifa na shukrani Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana, katika jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.